Nilikueleza kuhusu sadfa nikakwambia sadfa ni matukio mawili ambayo hayakuwa yamepangwa yanatokea kwa wakati mmoja. Na nikakwambia sadfa ya kwanza ni pale watoto wanacheza kando ya msimu wa kipwerere na wakati huo huo wanasikia sauti ya nini pale mzimuni, si ndio? Sadfa ya pili ni wakati ambapo msimulizi yuko pale kando ya msitu. Kisha anawazia jinsi ya kujua ule wimbo wa kuingia pale mzimuni. Na wakati huo huo anaanza kusikia ukiimbwa, si ndio? Ilikuwa sadfa, aliwaza kwanza akiwa pale kando ya msitu. Akawaza kuhusu jinsi ambavyo atajua ule wimbo wa kuingia ndani ya mzimu, kisha papo hapo ukaanza kuimbwa. Tusome sehemu hiyo. Tusome sehemu hiyo. 44.
Kuingia kwenye mzimu ule hakukuwa rahisi tu kama kucheza ngoma ya vanga, mduara au mchiriku. Ilimlazimu kila aingiaye mle atumie ufunguo maalum, ufunguo wa wimbo ambao ni wahusika tu wakiujua wanavyoimba. Vipi nitaupata wimbo huo? Sijui. Kipindi hiki nilichokuwa nikiwazia kutafuta wimbo wa kuingia mle mzimuni, nilipitiwa na rai moja mjarabu, rai ya kukaa karibu na kile kichaka na kusubiri iwapo angekuja mtu yeyote pale mzimuni kutaka kuingia, basi ningeweza kusikia neno la kuingia humo. Siku hii bahati ilikuwa yangu. Nikiwa nimelala karibu na ule mzimu kwenye majani marefu ya machaichai, ghafla nilisikia sauti nyembamba na ya chini ya mwanamume ikiimba, "Mzimu wa kipwerere na uone."
Haya, tufike pale ndipo hapo. Pia inasadifu kuwa Salihina alianza kutoroka ndio asifanywe nini? Asipatwe na watu. Lakini kwa sababu ya sadfa akashikwa na nini? Na tawi, akakamatwa na tawi. Kumbuka yule msimulizi alikuwa anataka Salihina apatwe, si ndio? Na akamatwe ndio ijulikane hakuna mizimu. Wakati huo huo Salihina akitoroka anakamatwa na tawi la mtu. Samani, tawi la mti kisadfa. Tusome sehemu hiyo. 47.
Wakati Salihina alisakata lile, Bishoo naye bila kusita alisongea pale kitandani, akainama chini kwenye tendekuu moja la kile kitanda cha besera, akachukua kibatari na kiberiti ili awashe taa. Mimi bado nikiwa mle mvunguni. Sasa kwa hakika nilishamjua shetani wa mzimu ule alikuwa nani. Kumbe hakuwa shetani wala kipwerere. Kilichobaki ni mimi kuhakikisha hautokei ushetani mwingine wowote mle mzimuni, hata ushetani utakaonidhuru mimi mwenyewe. Pia nilitaka nihakikishe kuwa hakuna shetani yeyote kati ya wale wawili atakayeiona sura yangu kwa kuwasha kibatari kile. Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, nilijitokeza mle mvunguni na manguo yangu meupe kama maiti, nikaanguka mwangi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Woo, woo, njoo, nimewakamata, nimewafumania, wanafiki wakubwa nyie. Maneno yale yalikuwa kama mkuki moyoni mwa wale watu wawili waliowashika ungoni. Kwa taharuki na fadhaa iliyowashika, yule mwanamke alianguka pale pale na kuzimia. Hakuamka tena hadi asubuhi. Nadhani Nami alipania kuyasema yote yaliyojiri mle iwapo asingeonekana au asingejitokeza hadi asubuhi. Huko nako Salina alijaribu kukimbia, lakini kabla hajafika nje ya kichaka kile kinachoitwa mzimu, kanzu lake jeupe la bafuta lilinasa kwenye mti na kumzuia asikimbie. Naye bila kutazama nyuma kutambua kilichomnasa, alianza kulalamika kwa kupiga mayowe ya mwanga.